Neema na furaha kubwa itawapata watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amezaliwa katika maisha yetu. Ni habari njema tunapata kuanzia leo mpaka hizo siku zingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaendelea hapo, Luka inasema basi kamilisheni furaha yangu kwa kuwa nafikiria mfikirie kwa umoja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio nia ya kwenda kuiba moja, hapana. Nia moja ni kutumikia Bwana na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ashazaliwa. Sasa saa hii Mwokozi yuko katika ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Na akatuambia katika hiyo Luka, tusifanye chochote kwa moyo ya fitina au majivuno ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kwa sababu Reverend Fred alitengeneza hii, sasa anasema mtu asitumie kwa sababu yeye ndiye anatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi nileta kapa inasema watu wasikanyage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Steve alidecorate nyuma anasema msipasue baluni yangu, kwani si lazima itapasuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tusifanye vitu na majivuno kwa sababu kitu kipya kimezaliwa ndani ya moyo wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kipya kimezaliwa wapi?
Moyoni mwetu.
Na sio kitu kipya, tukue na upendo mmoja, moyo mmoja, na tusifanye chochote kwa fitina au kwa majivuno ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nitajivuna uko nayo, kesho hauna, unakuja kuniomba. Mimi mwenyewe nitakwambia mimi sina mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na wanawake 10, wengine wakaweka taa yao mafuta, wengine wakaenda kurandaranda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati ilifika, bwana harusi alifika, wakati alikuwa ananabisha, walikuwa wanaambiwa sisi hatuwezi kupewa mafuta kwa sababu yetu pia itaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile Yesu amezaliwa katika mwili wetu tena, mafuta yetu iende na taa yetu ing'ae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuzidi kutilia mafuta, yani katika ukovu ambao uko nayo, zidi kuweka ukovu juu ya ukovu. Kama ni kukula, wewe unakula kwa 30 days, unakula 90 times. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwezi mmoja unakula 90 times. Bwana Yesu asifiwe. Punguza ukule hata 60 days peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha utakuwa unakula, unafunga hata kwa mwezi mara 3 ama mara 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amina.
Ile kilicho imezaliwa kwetu saa hii ifanye kazi vizuri bila majivuno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama wewe hauwezi jisacrifice hata kufast siku moja, ile kitu iko ndani yetu itaenda. Kwa sababu kuna watu wana mashauri hapa nje, kuna watu wana mashauri, hata ukisikiza utaenda nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kwa si, nipende na nikupende. Kwa kila mmoja amwonaye mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nione mimi niko bora kuliko wewe, sio wewe ni bora kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua lazima mtu pia ajigambe kwamba yeye anako sawa, lakini sio hiyo. Katika Ukristo lazima uheshimu mwenye uko naye. Unasema huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikwambia Bwana Yesu asifiwe, unaambia amen na ujasiri. Na hata mtoto mwingine akikuja kusema Bwana Yesu asifiwe, unasema amen kwa ujasiri, kwa sababu hii amen ni ya watu wote, kwa sababu si ni amen, amen, amen. Haijalishi nani ameisema, wewe ushikilie na nguvu.
Na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja akishaona mwenzake akiwa bora kuliko yeye, yote itakuwa sawa, kwa sababu huyu akimwambia hivi ataona hiyo iko sawa, lakini unasema kulingana na kitu imezaliwa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme tu hivyo hivyo, hapana. You must be having something inside you. That is Jesus that was born today. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas Nika.
Merry Christmas to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasiye na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya wenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijipende, usijipende kwa sababu Yesu amezaliwa kwa sisi wo.
Wote.
Malaika alisema hii habari ni njema kwa sisi wote wo.
Wote.
So faida nisitafute mimi mwenyewe, nikitafuta nitafutie mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafutia yako jitafutia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukue kamilifu katika Kristo, tuende kwa njia moja, tukue katika upendo na tukue katika mwili moja katika Kristo Yesu ambaye amezaliwa sisi kwa leo katika maisha yetu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe na msimamo ule ule ulio na Kristo Yesu. Hiyo ni Philippians inasema namna hiyo.
Tukue na ile msimamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tuwe na uhai kwa njia yake.
Amina.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ametumwa siku ya leo kwa ajili yetu. Tupendane, tufanye kitu kwa pamoja, usikuwe na chuki, usione ule ni bora kufanya kitu, usione wewe hata fadhali useme Steve atarauka kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usio ukakuwa hivyo, usema mimi nitarauka kanisani, mpatane hapo hapo, mng'ang'ane, mimi nitabeba hii, nitabeba hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mshapatana, mwingine atatamani kubeba ile nyepesi, mwingine abebe ile mzito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akiwa peke yake anang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio upendo ambayo tunastahili tukue nayo. Kama ni church tunarauka, kama ni kufagia Saturday, kama ni praise and worship tunakuja Saturday, tunakuwa katika kitu moja. Sunday ikifika hakuna maneno mwingine akiimba hii, mwingine anaimba hii. Kunakuwa na njia moja ambaye ni Kristo Yesu katika maisha yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kuanzia siku hii, kuanzia next year tutaita praise and worship on Saturday. Just come, kwa sababu we are preparing about tomorrow to serve the living God with faith. Kwa sababu usipokuja shetani anakushikilia ili kenye imezaliwa ndani yako siku ya leo isifanye kazi, atakwambia wewe kaa tu, hakuna haja. Hakina Steve ukishaenda wata wewe utaingia katika backup. Usiseme hivyo, wewe njoo na usikie. Wakati utaimba wimbo mpya utakuwa katika laini na jina la Bwana litatukuka milele na milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unaimba kitu fulani na mwingine.